Kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9. Biblia inasema, wakaenda matarishi wenye nyaraka za mfalme na wakuu wake kati ya Israeli yote na Yuda, na kwa amri ya mfalme kusema, enyi wana wa Israeli, mrudieni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, apate kuwarudia waliosalia wenu waliokoka mikononi mwa wafalme wa Ashuru. Wala msiwe kama baba zenu na kama ndugu zenu waliomwasi Bwana Mungu wa baba zao, hata akawatoa kuwa ushangao kama mwonavyo. Msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake alipopatakasa milele, mkamtumikie Bwana Mungu wenu, hasira yake kali iwageukie mbali. Kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hatawageuzia mbali uso wake mkimrudia. Tuongeze Yoeli 2 mstari wa 11 hadi wa 14. Yoeli 2 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 14. Biblia inasema, naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana. Kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake, kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili? Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kuombolea, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Tumalizie Yeremia 32 kuanzia mstari wa 36 mpaka 41. Yeremia 32 mstari wa 36 mpaka 41. Biblia inasema, basi sasa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za mji huu ambao ninyi mnasema juu yake maneno haya, umetiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Tazama, nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote nilizowafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta tena hata mahali hapa, nami nitawakalisha salama salimini. Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote, kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuacha, ili niwatendee mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Naam, nitafurahi juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
Baba Mungu, asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo umeruhusu Bwana leo lisikiwe masikioni mwetu. Libariki, litimize mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mrudieni Bwana. Kumrudia Bwana ni kitendo cha kurejea tena kwake. Kitendo cha kurejea tena kwake baada ya kumwasi na kumwacha Mungu wa kweli na kuendeleza mahusiano. Hali hutokea baada ya watu kujuta na kuamua kufanya matengenezo ya maisha yao ili Mungu azidi kuwahudumia ipasavyo. Kwa hiyo kumrudia Bwana, ukiona kauli inasikika, iliwahi kusikika ikasikika, leo imesikika tena kwetu, manake hali ya kiroho sio nzuri, inahatarisha maisha ya mwanadamu kuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kugeuka, kurudi, kurejea tena kwa Mungu wa kweli katika kicho chote. Kicho ni ile hofu ya uchaji wa Mungu, hofu ya Mungu inamsukuma mtu kumcha Mungu wa kweli bila kuwa na michanganyo. Kicho cha kweli. Kwa wakati mwingine anawaza, anauliza, kiko wapi kicho changu, ki wapi? Ndio maana kwenye Mathayo pia 15 mstari wa 8 anasema watu hao wanaheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa maana kicho kile cha ndani Mungu akiangalia, hamnamo hofu ya Mungu. Hamna. Hamna namna ya kurejea kwa Bwana. Kuna ukaidi, kuna mazoea na hali zingine ambazo zinadhoofisha kiroho cha mtu. Kama Israeli walivyokuwa, wao wamemwasi Mungu, wamemwacha Mungu, Mungu ameruhusu mabaya yamewapata, lakini baadaye anawatumia watumishi wake wawafikishie ujumbe na namna ya kuweza kutengeneza mahusiano yao na Mungu, wamrudie Mungu wao. Wakati anaongea na Israeli, atumia kwanza Hezekia kwa mfalme wa Israeli. Baada ya Israeli kaskazini kuchukuliwa na Ashuru, zamu ilikuwa inafuata ni Yuda. Wanaosoma historia ya Israeli wakati wa mgawanyo wa makabila 12, wakati Yoshua anapewa jukumu hilo, kusini mwa Israeli paliitwa Yuda. Palikuwa na makabila mawili tu, Benjamini na Yuda yenyewe, na mji mkuu Yerusalemu. Kaskazini waliitwa Israeli na mji mkuu Samaria. Sasa mara nyingi kwenye historia, hata Biblia na maandiko ya Agano la Kale inapozungumzia Israeli, katika Israeli lazima uwe na upana mkubwa. Je, ni Israeli kwa ujumla au Israeli kwenye matabaka ya yale makabila 10 ya kaskazini na yale makabila mawili ya kusini? Lazima uwe na upana. Sasa hapa ni kwa ujumla, anapozungumza anaonesha tabia ya watu waliokuwa wamekwisha kumwasi Mungu na kuna watu wamebaki katika Israeli pale au pale Samaria. Waliobaki hao, baadaye mfalme wa Ashuru alikuwa anaitwa Senakeribu, yeye akaleta mapandikizi, akachukua wanaume kutoka Babeli afu akawaleta mpaka Samaria wafanyike wanaume wa mbegu, wazalishe wale wanawake, kwa sababu walibaki wazee na wanawake watunze mikuyu na mizabibu. Kwa hiyo wanawake wale waliletewa wanaume waendeleze uzazi, na kizazi kilichopatikana ndio kiliitwa Wasamaria. Wasamaria unaosoma kwenye Biblia. Baada ya hawa wa kusini pia kuchukuliwa mateka, historia inaonyesha kwenye mwaka 605 kabla ya Kristo wamechukuliwa mateka kwenda Babeli.
Miaka 70 ilivyoisha, wakarejea kwao, wakawakuta jamii ya watu ambao hawafanani, si wa kwao, na kihistoria wanasema kwamba hao sio wenzetu, hawa ni Wasamaria, hatuchangamani. Toka miaka hiyo mpaka Yesu amekuja, ameanza huduma, Wasamaria hawachangamani na Wayahudi. Kama kisima cha Yakobo ndo mahala pa kuchotea maji, wakiwepo Wasamaria ndo wamefika pale, Wayahudi wakaja, wanabidi wasubiri kwanza Wasamaria wamalize kuchota maji waondoke, ndo hawa wachote. Na kama Wayahudi ndio wamekwisha kufika pale, Wasamaria hawajafika, wanabidi wasubiri Wayahudi wamalize kuchota maji waondoke, ndo hawa wachote maji. Hiyo hali bado iliendelea vizazi na vizazi na vizazi. Yesu tu ndo alikuja kuondoa matabaka. Siku ile anakutana na mwanamke Msamaria, amwambia tena, nipe maji ninywe. Akaanza kwenye hoja ile ile kwamba imekuwaje umeniomba maji nao ni Myahudi nami ni Msamaria? Kwa maana sisi hatuchangamani. Yaani hata kumuomba kitu usimuombe, mwache yule, ni taifa lingine. Yesu anamwambia ungejua anayesema na wewe, ungemwomba maji yaliyo hai naye angekupa. Anashangaa kuona maji yaliyo hai yakoje haya? Yakoje na wakati mwenyewe huna chombo cha kutekea maji. Akasema nikupa haya maji hautaona kiu kamwe. Hautaona kiu milele. Anashangaa. Kwa hiyo mazingira yale yaliendelea kuweka uadui au matabaka. Lakini Yesu yeye akamaliza yote. Baada ya hapo, na hata historia ukiangalia pia mazingira mengine, wapo Wasamaria wema, walikuwa washike Torati au mambo ya Mungu, wenyewe ni wema tu yani basi. Kutana mtu mmoja amekutana na changamoto ya kularuliwa na kushambuliwa na watu, akamsaidia Msamaria mwema. Leo Msamaria mwema ni wale watu wema tu ambao wanaweza kufanya. Kwa mfano kama kwetu hapa unaweza kuzungumza tu watu ambao hawana ubaya na watu, anasaidia watu. Nimekutana Msamaria mwema akanisaidia nauli kwa imeperea. Kwa hiyo ikachukuliwa ni tabia ya wema kwa watu, lakini Wasamaria ni Wasamaria kabisa. Tuko pamoja wapendwa? Sasa Israeli wakiwa kwenye uwepo huo walianza kumwasi Mungu wao. Mioyo yao ikaanza kuabudu miungu mingine. Mioyo yao ikaanza kuabudu vitu ambavyo Mungu aliweka makatazo, wao wakifanya kuwa sasa ndo vya kuabudiwa, kusujudiwa. Na bahati mbaya sana watawala walikuwa wakitawala taifa kama ni mbaya, panaanza madhabahuni kuharibiwa. Palikuwa mahali pazuri, anaweza kutengeneza maashera, miungu mike, maashtoleti, miungu mike na mabali, miungu waume au mungu mme. Kwa hiyo inaweka ile masanamu na watu wanaanza kuabudu na kufukiza uvumba kwa hayo majitu. Akija mfalme mwema, cha kwanza ni kuharibu pia madhabahuni, aharibu hayo, atengeneze na kuitakasa nyumba ya Bwana. Yaani kwa ni hivyo. Kwa hiyo nenda, akija mbaya, awamu yake ikija anaharibu. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kwenda na kurudi, wakipiga mark time, wanaenda wanarudi. Mwisho wa siku Mungu akakasirika, akaamua kuwaadhibu. Sasa waliokuwa wamebaki na hawa wa Yuda wanaambiwa kujihadhari, wamrudie nani? Bwana Mungu wao. Ukianza tu ile mstari wa kwanza tuliposoma Nyakati wa Pili 30, kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, utakuja kuona Mfalme Hezekia alikuwa anaweka mazingira ya kufanya utakaso, hasa wakati kwenda wakati wa sadaka ya Pasaka. Kwa hiyo Pasaka iwafanye wamgeukie Bwana, iwafanye yani liwe tukio la kuwatengeneza, kufikiria na kwa ili ndugu zao waliochukua mateka Mungu awahurumie kule, kwa sababu wamekubali kurudi kwa Bwana, na watoto wao wahurumiwe ili waachiwe. Unaona? Kwa nini? Wamekuwa na uadui na Mungu wa kweli. Sasa Mungu wa kweli hayo mabaki au hao watu salia, anazungumza nao kwa namna ya kipekee, awarudishe kiroho wao na mahusiano mazuri, azidi kuwahudumia ipasavyo. Tuko pamoja wapendwa? Kwa mazingira hayo Leo ni fundisho kwetu mimi na wewe. Yawezekana sisi hatutaweza kwenda Misri utumwani, hatutaweza kwenda Ashuru utumwani. Ashuru ya leo ndo Asiria, nchi ya Asiria ndo Ashuru kibibilia. Yawezekana leo sisi tusiende Babeli, leo ni Iraq, nchi ya Iraq. Yawezekana tusiende. Kwa nini? Mataifa yalishakuwa huru, yana sheria zao, masuala ya utumwa haupo. Sisi kuna utumwa wa kiroho. Sawa? Ukisema mtu amerudi dhambini, mtu amerudi Misri. Hajachukua usafiri wowote wa kwenda Misri. Hata Cairo hajui ikoje. Yale mapiramidi labda anasikiaga tu, anaonaga tu, hajawahi kuyaona. Unaona? Pale mto Misri unapoishia, mto Nile unapoishia, hajui zile nchi zinaishia. Yaani haelewi. Ila katika masuala ya kiroho ni lugha ya picha inayotumika kwamba kuhusianisha masuala ya utumwa wa kimwili na utumwa wa kiroho. Unaweza ukawa hapa ulishamwacha Mungu wa kweli kiroho, umesharudi Misri kwenye utumwa. Unaona? Umeshaanza kupoa kiroho, umeshakuwa vuguvugu au umeshakuwa baridi kabisa. Huo ndio utumwa ambao sasa ni wa kiroho. Sasa huo utumwa, kabla ghadhabu ya Mungu haijaja, tumepewa neema ya kumrudia Bwana. Kwa sababu kila mmoja huwa anajijua madhaifu yake. Yaani kama mtu hujijui madhaifu yako, una matatizo. Una matatizo. Na kama hutoyajua, utasikia watu wanakusema kwa hayo madhaifu. Watakusema, na saa nyingine atakufikia. Na saa nyingine wapo wengine ananyoka moja kwa moja, anakuambia sio kwa kuzunguka, anakuambia hali halisi utakavyochukulia. Kama ukijukwaa amemaliza. Inategemea haiba ya mtu, inategemea na huduma ya mtu. Huduma tunatofautiana. Mwingine anazunguka hivi, mwingine anazunguka hivi. Wengine tumepewa kunyoka. Kina Melkiadi. Hivi. Sio hivi, anipotezea muda. Ndani panawaka. Kwa ni heri niseme ninyoke, utakavyoamua nimenawa. Nimenawa. Yaani ifike wakati muone Mungu ni nani. Mfumo wa kiroho ulionao yani uko hatarini. Yaani kama hisia ya kumheshimu Mungu imepungua ndani, mwanadamu hutamheshimu. Hutamheshimu. Na isitoshe wengine tumepewa neema hii, tuseme ya Yesu, tuseme ya Mungu. Sasa ukidharau aliyesema ni nani, umemdharau na Yesu aliyetuweka kwenye huduma. Umemdharau na Mungu Baba aliyemtuma Yesu. Na mtu akimdharau Mungu, Mungu naye atamdharau na atamhesabu kuwa si kitu. Utachukuliwa hivyo tu, yani si chochote kwake, si chochote. Hofu ya maombi mpaka mashine ya henderi. Utoaji kuwategemeza wahitaji ni changamoto. Kuona wagonjwa si ndugu zako ni changamoto. Kugusa yatima mojawapo kwamba ngoja mimi uwezo nao, ngoja nimguse fulani ni changamoto. Changamoto. Ibadani pamebaki kusukumwa. Yaani mtu hajihimu mwenyewe kule nyumbani, ila anafanya mambo yake. Tena siku ya Jumapili yawezekana ndo ratiba ya kufanya usafi wa nyumbani, kufua, kudeki na vitu vingine. Yawezekana. Na hasa wa karibu, wa mbali wao wanajitahidi kidogo. Karibu, muda bado, muda bado. Iko hivi. Kusanyiko lolote linapokuwa limekusudia jambo lolote kwa ajili ya Bwana, Bwana yupo. Sasa Huwa wapo malaika. Nyewe niliseme pia, wapo malaika wanaochukua takwimu, wanaochukua loko takwimu. Yaani yupo anayehusika kwa ajili ya makubaliano yale ya kuwahi, kama ni maombi ya saa 2. Yaani yeye muda wa saa 2 amemaliza kuchukua roko, mwingine anafanya kazi nyingine ya kusimamia, labda kama ni maombi anasimamia, waliowahi tena kwenye maombi ni wangapi? Yaani hivyo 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 hivyo. Hivyo hivyo mpaka ibada inakamilika. Mpaka mtu anarudi nyumbani. Sasa angalia jinsi ambavyo mfumo wako wa ibada ukoje wewe na Mungu wako. Mangapi umemwacha Bwana? Mangapi? Kwa hiyo alivyokuwa anawasii wana wa Israeli, leo anatusii mimi na wewe. Analisii kanisa lake ambalo liko kwenye nyakati za mwishoni mwishoni, za mwishoni sana. Sifikiri Jumapili nilizungumza hapa au juma ngapi? Nikasema afadhali, yani sisi tuko kwenye bahati mbaya sana. Afadhali wale ambao wameshakufa katika Bwana, afadhali. Yaani afadhali mna hao waliokufa katika nani? Katika Bwana. Sisi ambao tuko hai na haya yanaendelea katika ulimwengu huu, tuko hatarini sana sana. Kwa kuwa saa usiodhani Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Saa usiodhani. Majira yanaonyesha yako wazi sana, yako wazi, yako wazi. Yamekaribia mno. Yamekaribia mno. Na sijajua kwa nini nasukumwa, kwa nini? Maana kuna namna fulani naziona katika ulimwengu wa roho. Na mambo mengine nayaona, mengine ni mazito kuyasema, lakini nayaona tu kwa ajili ya kanisa kumrudia Bwana. Siku moja hili ninaweza kalisema. Siku moja naona nahubiri, yaani watu kama vile wameweka masikioni mwao wameweka pamba. Pako linakauka. Hawasikii. Hapakuwa kanisani. Palikuwa nje na hubiri kwa ajili ya habari ya ujio wa Yesu anarudi. Watu wamgeukie Bwana, watu watubie uovu wao. Hawasikii. Siku nyingine naona wachache tu. Wachache tu ndio tumenyakuliwa. Napotoka Mungu ndani panauma. Mungu tuhurumie. Tuhurumie Bwana. Tuhurumie. Dhambi za siri zitawafanya watu wasiende mbinguni. Dhambi za siri. Machukizo ni mengi. Machukizo ni mengi. Ibada mpaka iwe kusukumwa. Mpaka ziwepo semina na matangazo. Awepo mgeni anakuja kutoka Dar es Salaam, atoke Dodoma, au wenye majina yaliyokwisha kujulikana. Iko hivi, akienda nje na neno la Mungu, hata kama ametoka Uingereza, akiwa nje na neno la Mungu pamoja na ugeni wake, si chochote chochote. Aje aseme neno la nani? La Mungu. Hilo ndo lenye mamlaka, lilovuviwa nguvu ya kuponya na kumbadilisha mtu katika uovu, na kumbadilisha. Halipo neno lingine. Wengine sasa wameanza na kuasi, wanazuia washirika wao wasihubiri neno la Mungu, wahubiri neno lao. Wamepotea na kuiacha kweli, wamepotea. Yaani mimi nikisema la kwangu kama si la Yesu halitakusaidia chochote, hata ukiliacha mbinguni unakwenda kama umeishi neno la Bwana. Sema amen. Neno la Yesu, neno la Mungu li hai, ili kuyatimiza mapenzi yake, atekeleze mapenzi yake, atimize mapenzi yake. Kila taifa lihubiriwe habari njema, watu wamjue Mungu wa kweli, na hao waliomjua Mungu wakubali kuishi kwa kufuata maelekezo ya Mungu wa kweli. Dhambi ni mbaya, dhambi inaua. Ulimwengu umechafuka, chafuka, kiroho kimeshuka. Kwani Yaani nakumbuka wakati fulani tulikuwa tunakimbizana kanisani. Wakati fulani. Sitaki mtu anitange. Sitaki mtu anitangulie. Sitaki. Tuingizane ndani ya muda au kabla ya muda, niko nyumbani mwa Bwana. Wale ambao mmeajiriwa kwa watu binafsi na kushauri, fanya kazi kwa malengo, ujiajiri. Wale ambao mnafanya kazi chini ya watu, fanya kazi kwa malengo. Ile kazi ni ya muda tu. Umeweka mikakati mingi, majukumu mengi, kazi nyingi, huna muda wa kusoma Biblia, huna muda na Mungu wako, huna muda na ibada. Unakuja kulala, unakoroma fofofo mpaka saa 12 alfajiri unaamshwa. Yaani mwili umechoka, hujapata muda wa kupumzika. Lakini ukijiajiri, unakuwa na ratiba zako mwenyewe, hakuna kukuhoji. Ili umrudie Bwana, ili uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Wale mlioajiriwa serikalini, mjiangalie mioyo yenu isije ikamwacha Bwana. Kwa nini? Hakuna mtu anayefanya kazi mpaka saa 11. Hakuna. Muda wa kazi ni masaa 8. Masaa 8. Mengine hayo ni ya ziada. Wewe una nafasi nzuri, angalau basi uwemo, uwahi kuwemo tu nyumbani mwa Bwana, uwemo tu. Uwahi kuwemo nyumbani mwa Bwana. Changamoto zipo, unaweza kuchelewa kwa sababu fulani fulani. Zipo zinazoeleweka, Baba, kweli nimechelewa kwa hili, Mungu wangu nimechelewa kwa hili. Aidha usafiri, changamoto hapa na pale. Zinaeleweka. Umepata mgonjwa siku ya ibada, ukamhudumie kwanza. Alafu ndio endelee na ratiba zingine. Ni sababu zinaeleweka. Lakini sababu binafsi ambazo hazina mashiko mbele za Mungu, wewe ni mkosaji tu kama wakosaji wengine. Unaenda kusuka nywele Jumapili, ndio muda wa kwenda kusuka nywele. Ni heri uzifunge tu, uziache hivyo hivyo, uzichane tu, uje nazo hivyo hivyo. Unapoteza muda kwa sababu ya nywele. Sijui. Nikaona watu wachache tumenyakuliwa. Naumia kuona watu watabaki. Nina huzuni wengi watabaki. Nina huzuni. Watumishi wa Mungu wamehubiri injili sehemu nyingi kwa muda mwingi. Leo uko hapo umesikia injili hii, umesikia injili mara nyingi, hutaki kubadilika. Hutaki. Kama wale walivyosota, kuna ghadhabu ya Mungu, utasota. Ipo ghadhabu inakuja. Ina ghadhabu. Yaani ni zaidi ya hasira kali. Yaani ni hasira iliyopitiliza. Hata angalia, hata hurumia. Ghadhabu ya Mungu inakuja kwa wote waliomwacha Bwana. Anataka watu wamrudie Bwana. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Ndani pageuke, pakubali kubadilika, kumrudia Bwana, kumgeukia tena, kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, ili tuendelee kushikamana na Bwana Yesu, maana muda sio mrefu anakuja kutunyakua duniani. Anakuja kutunyakua. Muda sio mrefu tunaenda kwetu. Aliko andaa, amekusudia watu waende. Na hivyo analiangalia neno lake pate kulitimiza. Kila mmoja ajikague mfumo wa maisha yake. Amaanisha kugeuka, amaanisha kutokupoteza muda ibadani. Kuna makando kando ya watu kung'ang'ania uovu. Kung'ang'ania uovu. Nizungumza kama sio Jumatano au Jumapili hivi. Kinachopelekea pia changamoto nyingine hizi, asili za watu. Utataki kufa katika asili. Kufa. Ufe kwa mambo ya mwili, uwe hai kwa mambo ya roho. Sema amen. Ndani, yani usionekane wewe ni msukule. Msukule ni mtu anayedhaniwa amekufa, baadaye mnamuona tena mtaani. Tumeona fulani. Sina mfano, ni yeye, wewe ndo msukule.
Megeuzwa kiini macho, kumbe yupo hajafa. Hasa wewe sio msukule. Hapana. Wewe ni mtu kamili, haujabadilishwa na kitu kingine kiovu, ila Bwana akubadilishe kwa sababu yeye ni mwema. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Mrudieni Bwana. Huduma zinaenda kufifia, vipawa vinaenda kufifia, vipawa, karama havitendeki kama ipasavyo. Yesu alivyoteka mateka aligawa vipawa bila kupendelea. Wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine mitume, wengine manabii, wengine wachungaji. Huduma ya masaidiano, karama za uponyaji, karama za miujiza, kutafsiri ndoto, kutafsiri lugha, ziko wapi leo? Ni kwa sababu watu wako mbali na Mungu. Wako mbali na Mungu. Na akionekana yupo ambaye Mungu ameanza kumuinua, lazima ashambuliwe, lazima ashambuliwe. Asipojilinda saa nyingine anaweza akajikwaa au ile huduma ikafa. Tashambuliwa mno kwa sababu havionekani, havifundishwi, havipewi kipaumbele. Neno la Mungu ni kamili. Halihitaji kuongezewa, halihitaji kugoshiwa, ni kamili, jitosheleza. Sasa kuna ghadhabu inakuja. Kuna ghadhabu inakuja. Kuna masuala mengine yanaikumba jamii kwa sababu hawajataka kubadilika. Kuna adhabu fulani fulani ndogo ndogo fulani fulani za hapa na pale, ili mradi tu mtu basi akumbuke neema za Mungu, arudi. Mungu amejaa rehema nyingi, si mwepesi wa hasira. Mtu akirudi kwa Bwana kweli kweli, Mungu anamrejeza, anamsamehe, anamfanya kuendelea vizuri na wokovu. Sema amen. Bwana asaidie sana. Bado neema ingalipo kanisa, neema ingalipo. Hayo makando kando yanayokusumbua, kinachokupelekea kupuuza ibada, hicho una mamlaka ya kukikataa. Una mamlaka hiyo. Kama ni chai ndio inakusumbua asubuhi, zuia kunywa chai nyumbani, hebu naenda kwanza kwa Bwana. Hiyo chai utanywa kesho kutwa, sema amen. Maana utaacha chai mara moja hautakufa. Hapana, utakuwa salama. Umejilinda na hayo mavyakula, umejilinda na msosi, umejilinda na viporo, umejilinda na viporo vya wali, umejilinda. Chai wewe, kwani usipokunywa chai kwa ajili ya Bwana unapungukiwa nini? Mpaka chai imekupotezea muda. Kuamka mwenyewe mpaka uvutane na shuka, mpaka kuiacha ni changamoto. Na na blanketi, na wakati huku Mwanza kuna joto jingi. Yaani ndio kama unavuta, yani nakwambia gia zinapanda na kushuka, zinapanda zinashuka, zinajisave kidogo vizuri, zinapanda ngoroto, ngoroto, inapanda nyingine, ngoroto, ngoroto. Ni kugeuka tu, ni kugeuka tu. Kumesha kucha hii hivi, kumesha kucha. Ndio nakumbuka na chai. Bado hujaandaa, labda una familia, hujaandaa na watoto. Hujaandaa mazingira ya kwako mwenyewe. Kwa mfano dada, wewe unapenda vipodozi, hujaanza kunywa kwenye kioo. Utakuwa kama Safira. Masaa haya bado yuko nyumbani. Haya. Hajui mume wake alishazika, hajui alishafariki, yani yeye hajui, ndo anakuja dada wa watu, mama wa watu anakuja. Naona siku hiyo hawakulia. Kama wangelia angeshituka. Au walilia kimya kimya. Anania amefariki, yani hawakulia au walilia kimya kimya. Maana ange kanisani angeuliza msiba umetokea wapi? Masaa matatu haelewi, anakuta na yeye wameshazika mume wake, majamaa wako pale. Petro amejaa roho. Ambia ni kweli ndio kiasi mtu akiuza ile shamba lenu. Ni kweli. Naye akafariki. Unaona mazingira? Hasara ya kumwacha Bwana. Unaweza ukafariki. Unaweza ukafa kiroho. Unaweza ukapungua. Miradi inaweza kapukutika. Mungu akakuadhibu. Hicho kinachokusumbua kupotezea muda, Mungu anaweza akaruhusu muharabu akiharibu, aharibu afya, aharibu uchumi wako, aharibu watoto, akuharibu wewe, kwa kuwa uko mbali na Bwana. Lakini wanaomrudia Bwana, yeye huwa anawapa neema na uwezesho mzuri, alafu anaanza kuwatengeneza, maana sasa wamejutia uovu wao, wamekubali kurudi kwa Bwana, alafu awasaidie na wanasaidika. Sema amen. Wanasaidika waliokubali kumrudia Bwana. Na kwa hivi Yesu huwa anawawezesha kweli kweli, huwa hawatupi mbali. Anasema anakusanya vizuri, wanakuwa salama, hawataguswa na yule mwovu, maana yule mwovu akiwagusa Bwana anawashughulikia. Bwana asifiwe sana. Ndani pakae vizuri, ndani pakae vizuri.
Umejaza nini moyoni mwako? Umejaza nini? Umejaza nini? Kuna watu wana mavinyongo, nataka kusamehe. Miaka nenda rudi. Hey, mbinguni hakunako mjomba. Hakuna shangazi wala baba mdogo. Hakuna. Hakuna kama atanisemea. Hakuna. Hakuna atakayetubeba kule. Tofauti na Kristo Yesu. Tofauti. Kingine kaona kitu fulani hivi. Tuko kwenye jumba zuri. Nimetoka kwenye step fulani hivi. Kama ya hivi. Ananyanyua mikono. Anatudaka Yesu. Tudaka amesimama mlangoni. Daka kama unavyoona mtoto anavyokuja kuku wao. Namdaka vizuri. Mdaka anageuka, atuweka ndani, anarudi. Tukiona mle ndani umati wa malaika, umati wa watu. Nilichofurahia kimoja, nikaona albino mmoja kama alivyo. Nywele zake hajazibadilisha. Nywele zake ziko vile vile na ngozi yake iko vile vile. Nikamwona ghafla nikatoka. Lakini cha ajabu ni wachache. Wachache. Wapendwa, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Haya ni sehemu tu. Yaani mengine sikwambii. Nikwambie tu hata kwa hilo nikufungue neno la Mungu kama alivyoadhibu wale. Ni hivi, lazima watu wataadhibiwa. Wataadhibiwa kama watakubali kubadilisha mifumo ya wokovu, kama watakubali kugeuka kumwamini Kristo, kama watakubali kumgeukia Bwana kwa mioyo yao yote, ili awarehemu, aachilie na baraka. Anasema hivi, ataruhusu na baraka zije nyuma yao, ataziamuru baraka zije. Walitaabika muda mrefu, walikaa kwenye mateso fulani, walihangaika na biashara hazizai. Nakwambia Bwana ataruhusu zianze kuzaa matunda. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Lazima Yesu ndiye Bwana wa baraka. Nasema hivi, anatutaka wote sisi tukae vizuri na Yesu wetu. Watu watambue kweli tuna Yesu. Ni kweli kuna mambo fulani tunashambuliwa. Wakati mwingine unaacha shughuli zako, wanaanza kukushambulia kwamba wanakuonyesha kwa wajinga, lakini ashukuriwe Yesu aliye hai. Tujapoonekana wajinga, hatutapotea kabisa, maana Bwana wetu ni Bwana wa uzima. Tumempata Bwana wa uzima, tumempata Yesu aliye hai. Alienda kuandaa makao mbinguni. Anataka turudi kwa Bwana. Anataka tumgeukie yeye, anataka tumaanishe kumwabudu. Acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea, acha, acha, acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea ndugu, acha kiburi, acha majikwezo, acha majivuno na dharau, acha, acha. Anarudi Yesu, anarudi Yesu, Yesu anarudi. MrudieniBwana maana anapatikana, mtafuteni maana anapatikana, mwiteni maana yuko karibu. Yesu, Yesu, Yesu yupo katikati ya kusanyiko hili. Yesu, rudisha watu wako Bwana. Wengine wametekwa mioyo yao, wengine wametekwa na ufalme wa giza, wengine wametekwa na marejesho, wengine wametekwa na familia, wengine wametekwa Bwana mioyo yao. Bwana amekimbizana na mambo ya ulimwengu. Yesu, rudisha watu wako Bwana, rudisha, rudisha Yesu. Waliotekwa warudishwe, waliotekwa na ulevi warudishwe, waliotekwa na uzinzi warudishwe, waliotekwa na ukahaba warudishwe. Rudini kwa Bwana, atawarehemu. Amejaa rehema nyingi, amejaa rehema nyingi, si mwepesi wa hasira. Anataka watu wake waandae mioyo yao. Tuko tunafanya maandalizi tu, tuko mwishoni mwishoni, ndugu yangu, tuko mwishoni, tuko mwishoni. Kanisa punde inanyakuliwa, punde linanyakuliwa, linanyakuliwa. Sijui kama utakwenda na matabia yako hayo, sijui kama utakwenda na kinyongo ulicho nacho, sijui kama utakwenda na tabia yako ya uongo, sijui kama utakwenda na udanganyifu nao kwenye simu ya smartphone, sijui kama utakwenda. Nimesema hakuna mjomba kule, Hakuna shangazi wala rafiki yako, hakuna baba mkubwa wala baba mdogo. Ni Yesu Kristo ndiye mwenye mbingu, ndiye mwenye mwamuzi, ndiye atakayewahukumu walio hai na wafu. Yesu Kristo anataka watakatifu, anataka tukae vizuri na Bwana kwa kumrudia yeye, kwa kurarua mioyo yetu, sio mavazi. Ukubali kurarua moyo, ndugu yangu, moyo wako ukubali kuumia kwa ajili ya Bwana, ukubali kulia kwa ajili ya Bwana, ukubali kumgeukia Yesu ili akufanye uendelee kuchipuka na kuwa vizuri na Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwamba bado tuna Yesu, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wale wachache tuendelee kufanya kazi ya Bwana. Kama wakikaidi sisi tumemaliza, hatutadaiwa kwa sababu tumefanya kazi. Inasema hivi, wewe mwombolezaji endelea kuomboleza hata kama kuona umepata shida nyingi, vyovyote atakavyokuhukumu, wewe mwangalie Kristo aliye hai, mwangalie Bwana aliye hai, mwangalie Kristo Mwokozi. Umesema hivi, nimeamua kumrudia Bwana, natengeneza maisha yangu, maana Bwana anarudi muda sio mrefu. Yesu anarudi, ili atakaponikuta twende pamoja na Bwana. Akinikuta shambani, twende pamoja na Bwana. Akinikuta kwenye biashara, twende pamoja na Bwana. Akinikuta kanisani, niseme haleluya. Sema amen. Bwana tusaidie sana. Yawezekana kuna hali na kutesa, yawezekana uko kwenye kifungo fulani, na wakati mwingine unang'ang'ana kwa akili zako. Iko hivi, akili na kikomo, elimu na kikomo, fedha na kikomo. Kristo hana kikomo, Yesu hana mwisho. Yesu hana kikomo, hazuiliwi na chochote. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, yeye huwa ndio kikomo chao. Huwa anayatatua, anayesuluhisha, ni mtatua matatizo ya watu, ni mponyaji Yesu Kristo. Yesu anafungua watu waliofungwa katika ulimwengu wa roho. Wengine wanaonekana kwenye vifungo. Ngoja nikupe neno afu tumalizie tuende tuombe. Mwingine huwa anaotaga tu, yuko kwenye mji fulani, anatumika. Kutoka kwenye ndoto iko hivyo. Mwingine anafanya kazi, anaona hela zake zinaishaga tu. Ni kifungo. Mrudie Bwana. Mrudie Bwana. Mwingine nikapigiwa simu niende kumwombea. Kumbe kwenye kifungo cha kwao walishakataa binti au mwanamke yeyote kufanikiwa. Walishakataa. Babake mzazi ndio alikuwa msimamizi wa mila na msimamizi wa maagano nyumbani kwao. Ndio alikuwa ameshika mikoba. Alitaka kumrithisha, baadaye akamrithisha kaka yake na huyu dada. Vifungo. Amefanikiwa kuolewa. Wadada una bahati. Sasa kuolewa na mtu kama kwamba mambo hayajakaa vizuri nyumbani. Kuna mtu mmoja Mungu ameshamfanikisha na umaskini unaisha. Umaskini unaisha. Uhitaji unaisha, unakuwa msaada kwa watu. Yule dada ameanza kuonekana angalau angalau humo. Angalau angalau. Ikatumwa kombora moja. Pigwa kabisa mpaka anachanganyikiwa. Yuko kwenye kifungo na dini. Nilipopigiwa simu kana kufanya huduma, pepo zinakataa hivi. Tulishakataa, yeye ni nani? Kwanza ameolewa mtu mwenye hela, yeye ni nani? Tulishakataa kufanikiwa kwetu. Tena wamejenga nyumba, nyumba haita hata alama kwenye nyumba. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Yesu nayemtumikia hajawahi kuniaibisha. Hajawahi kuniaibisha. Nikakaa nikamwambia hivi, pepo hayo unayozungumza hayo ni ya kwako. Acha nikwambie na Yesu alisema hivi, mtajenga nyumba na ukaa ndani yake. Huyu dada atakaa ndani mwake. Mnaelewa vizuri? Tunaanza kuhojana kwanza, nikapanga maandiko kwanza kabla sijaanza kuyahenyesha. Kabla sijaanza kuyahenyesha. Hili ni uongo, Bwana amesema hivi. Hili yaani tunaanza kuzungumza kwanza. Hapana, hata kaa ndani mwake inasema hivi, imeandikwa atakaa kwenye nyumba yake. Humo. Pata kwa jasho tena mwambie hata kama wewe ni nani. Kapanga, pangua, kapangua, kapangua. Muda wa kuyahenyesha ukafika. Hey, ashukuriwe Yesu. Anajua kuyahenyesha. Yalihenya. Yalihenya.
Akaomba po, akasema hakuna chapo hapa, subiri kwanza uhenye. Kuna kifungo kimekufunga. Ndio maana nataka kumrudia Bwana. Kuna kifungo kimefunga nafsi yako. Hutaki kubadilika. Wewe ni ngangari. Hey, kwa Bwana huwa tunashuka. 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 Kwa Bwana kuna changangali. Najua kuimba, najua kuhubiri. Anawashusha wenye kiburi. Anainua wale wanyonge. Anainua mawe yasiyosifika, yaliyodharaulika. Anayatumia. Wewe anakuacha na ujuaji wako. Hicho ni kifungo. Mrudie Bwana. Hicho ni kifungo, mrudie Bwana. Kwa nini uwahi kanisani? Kwa nini? Nimesema chai achana nayo. Isikumalizie muda wako na Bwana. Kwa nini? Kwa nini nyumbani hamna amani? Umekuwa kikwazo kwa mume wako kwa sababu ya mdomo lirefu. Bwana alikate kwa jina la Yesu aliye hai. Alikate mdomo lirefu. Mpaka baba watu wameshakonde hapo. Pressure kidogo maneno, unamsokora maneno mpaka baba watu wamesharefuka na wakati muone. Bwana akusaidie mdomo alikate. Likatike. Na unasokora mke wako mpaka umeshaanza kumuita mbwa. Wewe unayetaka mke wako ni mbwa, nakupa taarifa hivi. Wewe ndio mbwa dume, alafu wewe ndio mbwa dume. Unaita mke wako mbwa. Wewe mbwa dume. Maana kumdhalilisha hata waliomzaa wenyewe ni mbwa, sababu mbwa anazaa mbwa. Na wewe unatukana watoto mbwa. Wewe ndio mbwa jike mwenye matiti marefu. Muone. Mbwa kidogo tumeshasindikiza na tusi la mbwa. Unajua tafsiri ya mbwa wewe? Cha kabisa. Ni kifungo. Unaona ni sawa tu kidogo nimeshafyorea fyo. Muone mdomo Bwana ukate. Watoto ni zawadi, unafurahia kwa hapa na wewe kwenye familia. Unajua familia ambayo ina mtoto, sema tu basi. Wanatafuta mtoto. Unamuita mbwa. Anamkia huyo mbwa huyo. Huyu ana meno marefu. Mtoto wako anajua kuita mama, kuita baba. Anakufurahia, unamuita mbwa. Wewe ndio mbwa. Na unajua umefika kwa yule anayefanyaga hivyo. Ukome. Bwana nataka turudi. Geuka ndani yatoke mazuri. Mtoto mfurahie, usiite mbwa. Mwako muone handsome mpaka akija, hata kama yani mshukuru, yani mpongeze. Wengine mnajiona busu, mbusu basi zile zenyewe. Yaani mpaka busu kutoka siku ile ya tukio lile basi mpaka leo tafikiri mdomo unanuka. Kweli amani haipo nyumbani. Wengine ndio nimeona kumbe sababu nyingi za baba kutokuja nyumbani mapema. Kumbe nyumbani kuna moto unawaka. Anatamani tu afike basi chakula chenyewe ajipakue hata kwenye kabati, atoe mula ale, alale. Akutane. Hey. Mungu atusaidie sana. Wababa mnaohenya poleni. Na wanawake mnaohenyeka poleni. Na sisi ambao tuko na wewe tujiombee. Oh, haina budi kuja. Mnaotaka kuingia jiandaeni. Mnaotaka kuingia kwenye ndoa jiandaeni. Maana kuna muhenyo. Hey. Hayo yote ni vifungo. Vifungo. Bwana atusaidie sana. Tutembee vizuri na Bwana. Natamani Yesu atusaidie. Tuwe na uchaji wa kwake. Achena baraka alizoahidi, ataruhusu baraka zije nyuma yetu. Yeye atachia rehema, achie rehema kwetu. Atusaidie nyakati zetu za mwisho hizi, atusaidie Bwana tukae vizuri na Bwana wetu. Hata wakati wa kuja kwake Bwana tuwe salama na tunyakuliwe. Miongoni mwa wachache uwemo na wewe. Sema amen. Miongoni mwa wachache wa dunia nzima hii uwemo na wewe. Kwa nini mambo yamekuteka kiasi hicho? Kwa nini? Bado wakati unamwona Bwana kama hawezi, kama vile hawezi hivi. Iko hivi. Unavyofikiria sivyo Bwana alivyo. Yeye hajawahi shindwa chochote kile, hajawahi shindwa. Na hata akawa akashindwa, hana historia ya kushindwa, ana historia ya kushinda. Sema amen. Ana historia ya kuwatetea watumishi wake na wanaweza yote katika yeye awezaye kutia nguvu. Yesu anaweza. Unawaza nini juu ya Bwana? Mrudie Bwana mchana leo. Tusimame. Natamani tuombe. Natamani tujiombee sana.
Ujiombee urejesho wa kiroho chako. Ujiombee urejesho, Mungu akujalie kile, yani kiroho kirudi, hofu irudi, hofu ya Mungu irudi. Mheshimu Bwana kazini, uheshimu na mabosi wako, acha mdomo mrefu, uheshimu na wakuu wako wa kazi, uwe na adabu nzuri kwa mume wako na mke wako, uwe mtu mwema kama Msamaria. Praise, karibuni. Karibuni.
Watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tukoje mbele zako.
Hebu fumba macho pale ulipo.
Watujua vyema Bwana,
Utafakari Yesu alivyotujua, anavyotufahamu.
watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tukoje mbele zako.
Fumba macho alafu uimbe kwa kumaanisha kabisa Yesu anatujua.
Watujua, watujua vyema Bwana, watujua, watujua vyema Bwana, watujua, watujua vyema Bwana, tukoje mbele.
Hebu paza sauti yako kwa bidii. Ongeza sauti juu. Maanisha kuimba. Maanisha. Maanisha Yesu anatujua. Anajua. Anajua Yesu.
Yesu watujua, watujua.
Anajua Bwana.